Yani unajua mimi kama DJ Zombi 96 kubwa la madui. Bwana, mimi sinaga mambo mengi sana. Yani kiuhalisia tu kwamba mimi sinaga mambo mengi sana, alafu sipendagi mtu wa mambo mengi sana. Mfano hata kwenye mahusiano, ukiniona Zombi nimeweka mahusiano kwa mtu au nimetulia kwa demu, kwanza mchunguze mara mbili mbili, demu katulia ama la. Yaani unamkuta demu katulia. Mimi napendaga mwanamke ambaye hapendi mambo mengi, yani hana mambo mengi, sio mtu maarufu, yani ni mtu ambaye ana focus kuhusu maisha. Ndio mambo mimi napendaga hivyo. Yaani ukinikuta nimechili, yani niko nimechili niko na mtoto wa kike, ujue mwanamke ana material mengi sana kichwani ya kutengeneza maisha. Mimi wasifosi kwa mwanamke ambaye hana focus ya maisha. Yaani anawezaga tu mpe hela apendeze ang'ae poa. Sawa, kwenye kupendeza kila mtu anapendeza. Umenielewa? Na kila mtu anataka kupendeza. Hata wewe tu mwenyewe hapo mwanangu natamani sana mwanangu upendeze. Mimi ni mtu Marekani mwingi sana. Mimi yani toka sio tu labda mtu unaweza kufikiria labda mimi nimefanya ukubwani ya mambo. Mimi toka niko mtoto, nina miaka kama 3 hivi napenda kuishi Umarekani mwingi sana. Yaani napendaga Marekani mwingi. Yaani napendaga niwe yani ile mtu fulani hivi. Ama hizi unajua. Yani mimi napendaga Marekani sana. Yaani Marekani nao mwingi damuni sana. Maana ukisema Marekani nao mwingi damuni, ninamaanisha kwamba kuanzia mziki. Unajua mziki umetoka Marekani, eh? Kuanzia mziki, mastaili ya kuishi, mastaili ya uvaaji, mastaili ya kugengeng, yani kigengeng, yani ile gengeng ile, si unajua 96 gengeng. Hivyo ndo Zombi inapenda. Yani mimi ndo ninavyopenda hivyo bro. Kwenye masuala mengine sasa, mi bangi wasivuti, pombe situmii. Yaani kitu chochote cha kilevi mi wasitumiagi. Ila sema tu mtu akinicheki jinsi ninavyoishi, anaweza akajifikiria mambo mengi sana, akajua kwamba jamaa linakula sana tungi, linakunywa sana pombe, linakula sana mibange, linavuta sana mafegi, lakini hamna, mimi situmiagi hizo mambo. Mimi wanachili maisha yangu tu, yani ukinikuta niko fresh tu, unaweza ukanikuta nimechili na mastress kibao, ukafikiria kwamba labda Zombi mwanangu liko alosto, halijatumia vitu vya lenyewe. Oya, mimi situmiagi pombe, situmiagi bangi, situmiagi kitu chochote cha kilevi. Ila mimi naishi kimafia tu, yani naishigi maisha fulani hivi ya kinyamwezi sana. Si unajua Marekani mwingi babu. Hey, familia. Amna, unajua mimi kiatu ambacho navaa unaona kama hii hapa ya Jordan, Air Jordan. Hii kwa dukani na 190,000. Kwa dukani. Ukiangalia hata t-shirt navaa, ukiangalia pencil navaa hiki kichupa. Mwanangu hiki kichupa mwanangu dukani kina 35,000 tu. Umenielewa? Ndio navaaga hivyo, mimi ndio mambo yangu yale. Mtumba navaa sana kwa sababu pamba zangu mimi za mtumba. Huwezi ukakuta muone anavaa special. Avaa mtumba, hata kama ukuta na special basi ni mkato fulani hivi amazing ambao mpimbi tu wa kawaida tu mwanangu hawezi akaushobokea. Mimi ni gangster, gang gang. Yani mimi toka niko shule msingi nilikuwa gangster. Yani ni mtu wa mageng gang sana. Yani nilikuwa ni mtu mwanangu wa mageng gang. Yani ukisikia kwamba gang gang Zombi imefika, oya mwanangu chimba. Mwanangu sisi tulikuwa tunakula mpaka ukoko. Umenielewa? Nakumbukaga ilikuwa ni 2000 na ilikuwa ni 2011 kama sikosei, ilikuwa 2011 kama sikosei. Ndio tuko form 2 2011. Tushagawahi kwendaga sehemu ghetto la Masela. Umeelewa ile genge, si unajua mwanangu kisekondari mwanangu genge, unakuta mwanangu kuna gengela maoni, kuna gengela muoni mwingine kule, kuna gengela muoni mwingine kule hivyo. Maana tuendaga mwanangu kwenye genge mwanangu, wale walikuwa ni Masela afu wako form 4. Tulifika pale mwanangu tukaambiwa tunataka si tule. Zombi na vipi mwanangu, si tunataka tule. Hakuna kitu kibaya duniani kama njaa. Hebu tugeni mwanangu menyu tule tusepe. Hatuna mambo mengi, yani hivyo tu kiselasela. Washikaji waliingia mwanangu ghetto, wakaleta diko mwanangu, wakaleta bonge la ugali. Afu ugali mwanangu mboga kiduchu mwanangu, unajua mwanangu ghetto ghetto. Mwanangu mchuzi mwingi afu dagaa mmoja.
Tukawaza mwanangu, si wenyewe watu fulani hivi amazing, tukasema wewe tuleni tu mwanangu, sababu hapa ni nengi natusumbua. Alafu wale machizo kuga ni magenge, yani kuga unatukubali kinyama, sema ah, zombi mwanangu 96 vipi? Kuga kisikia 96 mwanangu, zombi hilo limetimba. Mwanangu amani inakuwepo. Sisi hatukuwaga wakorofi. Yaani sisi tulikuwaga watu simple sana, hatukuwaga wakorofi. Yaani kwa msemo labda tumeingia sehemu tukaanza kufanya oh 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 oh. Tukwaga tuko hivyo. Ila tusema sisi kwa tunapendaga amani. Hata tukimkuta mwanangu dada kaumizwa mwanangu na mwanafunzi mwenzie mwanangu, tutamweka sawa, tutampa mastori kibao, yani mpaka mwenyewe atajisikia amani. Na ndio maana mimi nimependwa toka shule ya msingi darasa la kwanza napendwa tu. Yaani ukiniangalia kwa mtu wa kawaida ukiniangalia unaweza, wah, mwanangu jamani mkorofi. Hivyo wewe anakaa. Lakini mwanangu mimi sina ukorofi wote, mwanangu Mungu mwingi. Alafu rasta ni mwingi ndani ya moyo wangu. Kwa nilikuwa naishi peace and love mpaka leo. Hujawahi kusikiaga mwanangu genge zombi mwanangu kazinguliwa na mtu kwa sababu ya moja. Yaani ukiona anayenizingua mimi zombi kama zombi, huyo hajielewi. Huyo ni pimbi tu mwanangu, hajui maana ya utu ni nini. Mimi mwanangu anaishigi peace and love. Walai kabisa naongea ukweli. Peace and love mimi ndo ninavyoishi mwanaume. Kwa sinaga mambo mengi. Na nishagachagua sana. Nishagachagua sana. Na ndio maana nikaamua kupenda mziki. Mziki mwanangu umenifanya mimi nisahau vitu vingi sana. Kuna pisi moja mwanangu ikoga Kinondoni. Mwanangu oga naielewaga kinyama. Bwana, alikuwa anaitwa Aisha. Ai baba. Oya. Siongei sana hiyo pisi mwanangu aga naipendaga kinyama. Ndio iliniharibiaga maisha yangu. Iliniharibiaga mfumo wa kuishi kiutu. Nikawa mtu wa kudharau wanawake daima mpaka kufa. Hiyo pisi ndio isababishaga hivyo. Lakini mwanangu sikukataga tamaa. Muni nikaendelea kufight kutafuta maisha mengi. Jua mapenzi kitu gani? Mbidoge aliimba mapenzi kitu gani? Kwani mapenzi ndio yananifanya niishi? Mapenzi ndio yanafanya zombi endelee kusurvive. Niishi kisela, niishi kimangoto, ila sitaki kufanya tabia za, yani tabia mbovu mbovu, ila niishi kisela. Yaani niishi kisela. Yaani mtu akiniona anione mimi msela, kumbe ndani ya moyo sina huo usela. Mimi sijawahi kupelekwa selo kwa kosa la uibaji, kwa kosa la nini? Hamna. Yaani ukiona kwamba mimi nina kesi, labda ni kesi ya demu. Demu kaja kung'ang'ania ghetto, wazazi wanakuja kumchukua, wanaleta mizinguo, tunazinguana. Wanaenda kituoni na kamatwa, wanapelekwa. Najizamini natoka hivyo. Lakini kusema kwamba zombi limepelekwa mwanangu, nimefanya tukio la ajabu, mimi sina hayo mambo. Yaani ukiona zombi mwanangu limewekwa selo ni kwa sababu ya mademu tu. Sasa kama demu sitaki kukuoa unaniforce nifanyeje? Emu ashumu hata kama ni wewe, demu mwanangu anakuja ghetto, anakwambia nakuelewa. Alafu mwisho wa siku unakuja unaambiwa yule demu ni mwanafunzi, unawekwa selo. Kosa ni la nani? Lakini respect tu kwa sababu yote ni mtihani ambao mimi nimeipitia na yote nimeiona tu jambo la kawaida. Kawaida kabisa, ni true kabisa, ni swala la kawaida. Okay, ukisema kuhusu kuoa, namsubiri Mwenyezi Mungu siku moja aniletee peace ya maana. Mimi napendaga watoto wakali. Oya, mimi napendaga watoto wakali. Alafu napenda mtoto ambaye anajiheshimu, anajielewa. Sipendi mtu anayependa pesa kama awali nilivyozungumza. Pesa sawa inatumika, lakini usipende pesa. Usinifanye mimi ndio kitega uchumi kwako. Hao mademu mimi nawapitaga hivi kushoto. Kwanza sinaga hata muda wa kuwashobokea. Nawapitaga kushoto. Demu anashoboka na kupenda, kumbe anataka kufyonze tu. Yaani wewe mwanangu huyo ni kunguni, anakunyonya damu afu anaenda kusikilizia. Yaani anakujaribu, anakufanya wewe kama kitonga. Babu, hiyo mambo sifanyagi, sinaga muda muuni. Nina ndugu tena kibao tu hapo, wengine wako serikalini huko mandugu, kuna madogo zangu yapo jeshi, mengine yako huko, mengine anasoma. Yaani hivyo. Msela wangu. Ila wewe. Babu, kwanza wenyewe appreciate sana, bro anapambana kwa sababu ni kipaji chake. Mimi kuna anko wangu au anapambana, anasemaga, mwanangu mdogo wangu unapambana, anko pambana, unaweza. Hivyo tu familia. Inaga noma. Poa poa. Fresh.